Misri wameanza Ismailia, wamekuja Cairo, na baadhi ya wachezaji wakaenda South Africa kwa ajili ya kupiga picha na jezi za msimu mpya, na sasa tunaona kile ambacho kinaendelea kwa Msimbazi na wamerudi
Mie?
wote.
Oh.
Timie. Bwana Nazareth Upete kwanza.
Yeah.
Nimeiona.
Cool tamam. Yeah. Kwa siku ambazo wamekaa Misri, wamerudi, wameanza tena maandalizi mengine. Nafikiri pia mwalimu alipata muda wa kupumzika baada ya kumaliza pre-season ya kule Misri. Wakati wanarejea, yeye tayari alikuwa ametangulia kwenda mapumziko South Africa pamoja na baadhi ya wachezaji. Nafikiri moja kati ya advantage kubwa iliyokuwa nayo Simba ni kusalia na mwalimu yule yule na kusalia na timu kubwa sana ambayo ilikuwa ni ya kikosi cha kwanza msimu uliopita. Mpaka sasa hivi ukizungumza mchezaji notable ambaye ameondoka kwenye kikosi cha kwanza ni Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe pekee. The rest walikuwa ni wale wale ambao wamesalia kwenye timu. Che Fondoh Malone tayari alishaanza kuondoka yeye mwenyewe kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo hushangai sana kile ambacho kinaendelea, na binafsi naamini kwamba msimu huu ndo msimu ambao Fadlu Davids pamoja na Simba Sports hakutakuwa na kisingizio chochote, kwa sababu timu aliyosalia nayo iliyofanya vizuri, iliyoenda kumsumbua Young Africans na kupoteza ubingwa kwa tofauti ya alama 4, iliyosubirisha Young Africans kuja kutangaza ubingwa siku ya mwisho, timu iliyocheza fainali ya kombe la shirikisho kwa asilimia 80 ama 90 imesalia vile vile. Kwa hiyo kinachokwenda kubadilika sasa ni yeye Fadlu kwenye maeneo ambayo aliomba kuongeza ubora. Kuna baadhi ya watu ambao wamepewa wanakupa sababu nyingi za kwa nini wameitwa kama added value ya timu hiyo kwenda kufanya vizuri kwenye michuano tofauti ambayo wanashiriki. Nitakuwa nyuma nyuma sana kuamini kama Fadlu Davids atakuwa na utetezi wowote kwa msimu ujao ama kwenye msimu huu tunaokwenda kuanza, na hiyo peke yake tu inatosha kuonesha wapo tayari kwa ajili ya msimu, wapo tayari kwa
Sasa utetezi si ndio umeanza, kaanzia Misri, kairudia tena kwamba bado anahitaji mchezaji mmoja mwenye X factor, manake tayari utetezi huo kwamba kuna kaupungufu kamoja kalikosekana.
Hiyo kauli naomba niiweke wazi msimamo wangu. Binafsi siamini sana kwamba Fadlu anapaswa kuendelea kulalamika kwenye hiyo mambo ya X factor na nini na nini. Nafikiri ni muda ambao anapaswa kufocus na aina ya timu aliyokuwa nayo. Barani Afrika hakuna timu ambayo inaweza kumpa kocha 100%. Yani labda nadra sana itokee labda kwa watu kama Mamelodi Sundowns ndo niliona wanasajilia sana. Mwalimu ndo anasajili sana, lakini ukija huko Afrika Kaskazini ambako tunakutolea mfano mara nyingi kama ndo sehemu iliyopiga hatua na yenye ukwasi mkubwa, kocha hawezi kupata 100% hata siku moja, kwa sababu hata yeye anapendekeza tu usajili, lakini wanaofanya usajili ni watu wengine back ambao hawapo kwenye ile sehemu ya mipango kazi ya kila siku ya bench la ufundi.
Okay.
Kwa hiyo naendelea kuamini kwamba Fadlu Davids hata kama kwa rasilimali alizokuwa nazo msimu uliopita, rasilimali alizoongezewa msimu huu ni yeye zaidi kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu kila mtu ambaye anaweza kawa ni shuhuda wa kikosi alichokuwa nacho msimu uliopita, sijui anavyosema huyo X Factor anataka aje ampe ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika, sifahamu. Lakini ukizungumzia kwa mahitaji ya ligi kuu na mahitaji yale ya basics za Simba kwenye michuano ya kimataifa, hana excuse.
Ndio.
Tayari kwa upande wa klabu ya Simba kwenda kupambana kwenye msimu unaokuja kwa sababu ya namna ambavyo wamefanya usajili, wamegusa maeneo mengi muhimu, lakini pia wamesajili wachezaji ambao wana uwezo, na ishu ya maandalizi kwa upande wao imekuwa kwa kiasi kizuri. Yani mimi sina shaka kabisa na maandalizi ya klabu ya Simba. Pre-season yao ya siku 28 pale Misri, mechi za kirafiki ambazo wamecheza, na kitu kingine kwenye usajili Mwalimu Fadlu amehusika kwa kiasi kikubwa. Mwalimu ambaye alikuwepo tangu msimu uliopita, anaijua vizuri timu yake, wapi ambapo kulikuwa na mapungufu na wapi ambapo wanatakiwa kuboresha zaidi. Na hata ukiangalia kwa baadhi ya wachezaji kama kina Neo Maema, lakini pia Rushine De Reuck, Ni wachezaji ambao wametoka Afrika Kusini, manake kuna namna tu mwalimu lazima atakuwa anawajua vizuri na pengine ni mapendekezo yake, lakini mchezaji kama Jonathan Sowah ambaye tayari kwenye ligi ameshaonyesha uwezo wake. Kwa hiyo naamini kuanzia kwenye usajili, lakini pia maandalizi yao na pia mwalimu mwenyewe ambaye alikuwepo tangu msimu uliopita bado anaendelea pale ambapo wameishia kwa marekebisho ambayo wameyafanya, na uona kuna utayari kwa
Fadlu kuirudia kauli ya kusema kwamba bado kuna mchezaji mmoja ambaye anaweza kuamua mechi. Najiuliza wakina
Sasa hii si ipo Angalamba, ipo wapi kwingineko she?
wanataka kule hiyo tutaipeleka kule.
Hiyo iache huko kwenye mujibu wa producer, iache huko ilipo.
Aha, sawa.
Hey.
Lakini ni kauli ambayo imezungumzwa.
Subiri.
Sawa, sawa. Acha.
Pembuliwe mtu.
Itakuwa huko atakuwa amekamiwa huko, lazima apigwe mtu. Bwana, basi tutoke humo. Labda Chisano kama anataka aweke neno juu ya ishu ya maandalizi ya wekundu wa Msimbazi Simba na namna ambavyo wameendesha na kambi yao ilivyokwenda.
Mimi naamini Simba Sports Club ni timu ambayo mwalimu wake kwa sasa Fadlu Davids inawezekana akawa anatofautiana na fikra za watu wengi, kwa maana ya kwamba kwa muda ambao amespend na timu kwa ajili ya maandalizi ya msimu na muda uliobakia kwa ajili ya kumalizia the pre-season, namuona ni mwalimu ambaye ana nafasi kubwa msimu ujao akataka kuionyesha Tanzania kwamba yeye ni kocha mzuri, kwa sababu najua anazungumzwa na anastahili kuwa kocha bora msimu uliopita, lakini msimu unaokuja anaanza upya. Na usisahau Simba imetoka msimu uliopita, imetoka Kapa, hakuna ilichochukua. Alafu isivyo bahati, mechi yake ya kwanza ya kimashindano msimu huu anacheza dhidi ya Young Africans, timu ambayo imemnyima ubingwa msimu uliopita, timu ambayo kwake yeye imechukua pointi 6 msimu uliopita. Kwa hiyo kwangu mimi naamini anajua Fadlu Davids msimu ujao mshindani wake pekee wa ligi ni Young Africans, ndio ambaye ana nafasi ya kushindana naye na akamnyima alama za kuchukua ubingwa. Kwa hivyo mechi yake ya kwanza inaweza ikaenda kutupa tafsiri Fadlu Davids ana timu ya kushindana kwa kiasi gani. Mimi binafsi naamini siwezi kusema kwa sasa Simba wako tayari kwa ajili ya kushindana msimu ujao mpaka nitakapokiona kikosi cha Simba kwenye angalau mechi 5 za msimu ujao za ligi za kwanza.
Wachezaji umewapa mechi 7, timu umeipa mechi 5.
Timu nimeipa mechi 5 kwa sababu wachezaji waliokuja si ni wageni ambao nimewapa mechi 7, lakini kuna kundi la wachezaji walikuwepo na timu tangu msimu uliopita, likes of Elie Mpanzu, Jean Charles Ahoua, mchezaji kama Abdulrazak Hamza, goalkeeper Mukwala, yes.
Wakina Mukwala.
Kwa hiyo walioongezeka ni wachezaji wachache ukilinganisha na wale ambao walikuwepo kwenye kikosi. Kwa hiyo mimi sioni kama nina uwezo wa kuisemea Simba sasa hivi iko tayari kwa kila kitu msimu ujao kabla sijaiona timu yao iko kwenye rhythm ya namna gani. Kwa hiyo lazima niitazame Simba angalau kwenye fixtures zake za mechi 5 za kwanza za ligi, itakapokuwa imecheza itakuwa imejipambanua, inaenda kuwa Simba ya namna gani msimu unaokuja. Lakini kwenye mashindano ya kimataifa pia, mimi kipimo cha Simba kucheza ngao ya jamii dhidi ya Young Africans hakitotosha kunipa sura ya Simba ikoje kwenye msimu ujao, kwa sababu naamini inawezekana ni Yanga pekee ndio klabu inayomshinda Simba kwa ubora mpaka tunavyozungumza, lakini klabu zingine zozote hizi Simba kwenye ligi msimu uliopita alizipiga chini. Kwa hiyo ndio maana ninaamini baada ya mechi ya ngao ya jamii ambayo mimi sioni ni kipimo kwa Fadlu, naona ni mechi ya kawaida tu ya kimashindano ya kufungua msimu, lakini baada ya hapo ana mechi za kimataifa, ana mechi 5 za ligi za mwanzo, nitakuwa naitazama Simba inafananaje, kwa sababu najua kwenye hizo mechi kuna baadhi ya wachezaji wapya waliosajiliwa wanaenda kuingia kwenye kikosi cha kwanza.
Labda mechi hii unaiona kama sio kipimo halisi cha Fadlu, ikiwa ndio mechi ambayo wachezaji kikawaida huwa wanatoa kila kitu kwenye mechi. Yaani ni mechi ambayo hata kama kuna timu ungaunga kwenye hiyo mechi utaona inawasha.
Mimi sijaiweka kipimo kwa sababu nitamhukumu Fadlu Davids akiwa na baadhi ya wachezaji ambao yeye kwake ndo wana experience ile mechi kwa mara ya kwanza. Unajua tofauti na Yanga. Yanga ile mechi akimwanzisha Tabala Conte pale, ikimpalia kocha anaambia njoo kae, Duke Abuya hebu ingia umuonyeshe hizi mechi huwa mnacheza vipi. Sasa jiulize kwa Simba hiyo situation wanayo. Simba wengi watakaoingia kwenye kikosi cha kwanza ni wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye hichi kipindi. Tofauti na Yanga ambao wengi ni makonki ambao wameshaicheza dabi msimu uliopita. Yaani kwa mfano leo Maxi, Pacome, Dube, Mudathir, Duke Abuya, Jobu, Baka, Clement Mzize, Shadrack Boka, Mohamed Hussein, Israel Patrick Mwenda. Hao nawaambia kitu gani kipya kuhusiana na dabi? Hao wana experience. Kwa hata mwenzao mmoja akiharibu, Kibwana Shomari atambua kacheza namba 2. Lakini Simba wachezaji wao wengi waliokuja ni wageni. Haiwezi kuwa kipimo mechi moja tu ya dabi niseme kwamba wale usajili wao Simba wamepigwa pale. Hapana, nitakuwa siwatendei haki. Lakini ikitokea Yanga ile mechi kapoteza, kwa kiasi atasemwa sana, kwa sababu ataambiwa wewe kikosi chako almost ni kile kile. Yaani wewe haukuwa na mabadiliko, ulikuwa na maboresho tu kwenye kikosi chako. Simba amefanya mabadiliko kwenye timu. Kaja mchezaji kama Ateba msimu mmoja wamemfagia. Ukiangalia wachezaji wa Simba walioingia kina Maema, Bajabira, kina Soa, wachezaji ambao experience yao ya kwanza ya dabi na pressure ya Simba ikoje, wataipata kwenye mechi dhidi ya Yanga ya Ngao ya Jamii.
Tarehe 16.
Baada ya hapo zile mechi za kwanza za ligi zinaenda kuwapigia simu Simba, watapewa ujumbe wachezaji waliosajiliwa kwamba huku Yanga anashinda, Simba analazimika naye ashinde mechi zake. Kwa sababu mimi naamini Yanga ndo mshindani pekee wa Simba kwenye ligi, kwenye ubingwa. Kwa hiyo mimi najua pressure itaanza mapema kwenye mechi za awali, na ninajua kuna mtego uko hapa Lugendo, baada ya Champions League kuna AFCON hapo katikati. Definitely kuna timu zinataka zifanye vizuri kwenye hizi mechi za mwanzo za mzunguko wa kwanza kabla tujaenda AFCON. Mwalimu hawezi kukubali kwenda na hiyo pressure kwenye AFCON. Lazima anataka wachezaji wake wa perform, timu stabilize ikae juu. Anajua mpaka ikija mzunguko wa pili sio wachezaji wote wanaenda AFCON, kuna kundi la wachezaji wanabaki. Ata train nao wale ili mzunguko wa pili ukija wawe kwenye rhythm ile ile. Kwa hiyo ndio maana nasema mimi mechi za mzunguko wa kwanza za ligi, hususan mimi ni mechi 5 tu zinanitosha kuiona Simba imekuja kushindana msimu ujao au itakuwa imekuja.
Au imekuja kupiga mark time kwa mara nyingine hapo.
Nataka kumwambia pia mtu asiweke 4,000 akasema watagawanya huko huko. Tia bukubuku.
Weka bukubuku, irudia mara 4 kama una shilingi 4,000.
Chisano amewapa Simba mechi 5 za mwanzo, ambayo mechi ya kwanza itakuwa dhidi ya Fountain Gate, mechi ya pili itakuwa hii Simba atakuwa nyumbani dhidi ya Fountain, mechi ya pili ugenini kwa Tabora, mechi ya tatu nyumbani kwa akicheza dhidi ya Namungo, mechi ya nne dhidi ya Azam FC, Simba atakuwa mwenyeji uwanja wa KMC. Alafu mechi ya tano Simba atakuwa ugenini pia kucheza dhidi ya JKT Tanzania. Ukitazama kwenye fixture ya mechi hizo tano, Chisano, nikwambie kitu tu na msikilizaji, kama hatashinda kwenye hizo mechi tano ama kama ataendelea kujitafuta kwenye hizo mechi tano, msimu ushakuwa mgumu na hawatamvumilia zaidi ya hapo. Yaani kwangu mimi kipimo cha kwanza cha Fadlu ni mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya 30. Siku yoyote ambayo atayabwaga manyanga ama siku yoyote ambayo atayakanyaga, akirudia, watu wataanza kumtolea uvivu. Ukumbuke kuna mwalimu mkubwa kama Abdelhak Benchikha alikuja Simba akapewa eti abebe ubingwa na wala kina Pa Omar Jobe na wala kina Sawadogo na kina nani nani, sijui unanifahamu.
Ule ulikuwa mtego ule.
Ile haikuwa dhamana, yani ile ni kama mtu alikuwa anakutafutia sababu tu. Huyu kwa watu waliopewa katika mechi 30 anahitaji kupoteza mechi ambazo hazitaathiri ubingwa, ama anahitaji kukosa matokeo kwenye mechi ambazo hazitaathiri mbio za ubingwa. Kwa mfano, nani ambaye ana question kama unaenda kusare ama kupoteza dhidi ya Azam FC ama dhidi ya Young Africans? Nafikiri changamoto inayokuja ni kwenye hizi mechi ambazo zinaitwa za kawaida. Msimu uliopita Simba ukiuliza mechi gani ambazo zimewatoa moja kwa moja kwenye mbio za ubingwa kabla ya kuja kulazimisha na kung'ang'ana hapa mwishoni, ni mechi ile dhidi ya Fountain Gate, ni mechi dhidi ya Coastal Union ambao walisare 2-2 hapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia msimu uliopita kama kuna sehemu ambayo Simba walikuwa na wanateseka nayo ni makosa ya mtu mmoja mmoja. Che Malone Fondoh alikuwa ni kaka mkuu kwenye eneo hilo, akisaidiwa na discipline master kwenye eneo hilo alikuwa ni goalkeeper Moussa Pinpin Camara. Katika magoli 13 aliyofungwa Simba kwenye ligi, goalkeeper amehusika moja kwa moja na magoli 8. Ni magoli 5 tu ambayo sio fault ya moja kwa moja ya goalkeeper. Kwa hiyo kwenye eneo kama hilo sidhani kama kuna mtu yeyote ambaye atawapa excuse yoyote, na wanahitaji kweli kuamka. Na walishindwa kutumia advantage ya Young Africans kutokuwa bora msimu uliopita. Sijui kama Young Africans pia msimu huu ataruhusu kurudia kile kilichotokea msimu uliopita, kwa sababu Ukiachana na kupoteza dhidi ya Tabora, ukiachana na kupoteza dhidi ya Azam FC, lakini Yanga hakuwa kwenye trend yake kama inavyofahamika. Wachezaji wao walikuwa kwenye viwango vya in and out, na hukushangaa hata walivyotolewa kwenye michuano ile ya kimataifa, kwa sababu nafikiri iliwakuta kwenye muda ambao hawakuwa tayari. Real frustration ilikuwepo kwenye timu. Wamemwondoa mwalimu Miguel Gamondi, wamemleta mwalimu mwingine siku 4 kabla ya kucheza dhidi ya El Hilal Omdurman ya mwalimu mzoefu kama Florent Ibenge. Hii timu ambayo imekuwa ikiwasumbua kuanzia kwenye uwanja wa nyumbani mpaka ugenini. It was a near to defeat, na kweli ikaja kufungwa hapa nyumbani. Young Africans walivyokuja kujitafuta na kuanza kujipata chini ya mwalimu Sead Ramovic, ndio wakati ambao ligi ilikuwa inaendelea na walikuwa wanashinda, lakini pia kuna sare zilitokea pale. Wakaja na mwalimu Miloud Hamdi, nafikiri alisare mechi moja tu dhidi ya JKT Tanzania. Baada ya hapo zote akawa anashinda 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 mpaka alivyokuja kwenye siku ya mwisho kabisa. Kwa hiyo ile walipomalizia Yanga, kama wataanzia pale, Simba hahitaji kufanya mess up yoyote, hahitaji kufanya kosa lolote msimu huu, kwa sababu kama akikosea kwenye mechi hizi 5 za mwanzo, akikosea mechi 2 ama 3 ama zaidi ya hapo, kuna nafasi kubwa Mwalimu Fadlu watu wakaanza kumtathmini tofauti. Na hizi mambo anazungumza, mimi kila siku namsikia tu Fadlu anawasifia sana Yanga. Fadlu yupo Morocco, anaenda kucheza na RS Berkane, anawazungumzia Young Africans. Nakumbuka ile press ya finali, akawa anasema sijui wenzetu Yanga sijui na nini sijui na nini
Walipata kukaa muda na wachezaji na nini.
sijui unanifahamu. Anazungumzia hivyo kuelekea kwenye mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika finali. Fadlu kila press akizungumzia timu yake lazima aizungumzie Young Africans. Hiyo kwangu ni dalili ya kula samaki wako, ya kula dagaa wako huko unasikilizia harufu ya samaki wa jirani. Haitamfaa kitu chochote, anapaswa kufocus zaidi na mambo yake. Vinginevyo watu wataanza kumhukumu kwa hizo kauli tu. Na mpira wetu ni tofauti kidogo, una culture yake mpya ambayo sio ile iliyozoeleka.
Na Lugendo, kama Fadlu kwa wachezaji waliosajiliwa, kwa sababu sijawaona bado. I'm longing kuwaona kwenye mechi ya Simba Day, lakini kama nitawaona ni wachezaji wana quality kweli kweli, watakuwa wana ubora, Simba anaweza kwenda kumpa ushindani Yanga msimu ujao. Na ukiangalia ubora wa mwalimu kwangu mimi na uona msimu uliopita ulikuwa mkubwa kuliko wachezaji. Yaani mwalimu msimu uliopita ame outshine performance ya wachezaji wake kwa sababu yeye alikuwa anaonekana game plan yake ndio inaibeba timu.
Mbinu zimetumika zaidi.
Unajua ukienda kwenye timu yenye quality kubwa, kuna muda ubora wa mwalimu ni ngumu nyinyi kuona, labda yani utulie kweli uconcentrate ndio utagundua kwamba hii yote ni product ambayo mwalimu ameitengeneza kwenye uwanja wa mazoezi. Lakini ukienda kwenye timu kama Simba msimu uliopita ambayo ilikuwa ina wachezaji wa ndani ambao ukijumlisha na wachezaji waliosajili kutoka nje, quality yao, ubora wao ulikuwa sio mkubwa hivyo. Kwa muda mwingi tu tunaona game plan ya mwalimu kwa urahisi inafanya kazi kwa sababu quality ya Simba ilikuwa iko chini. Ila this time kama quality ya Simba iko juu kwa maana ya wachezaji kwanza, mimi naamini kwa game plan nzuri ambazo yuko nazo mwalimu wao nimeziona msimu uliopita, inawezekana wakaenda kweli kucompete msimu huu vizuri zaidi kuliko msimu uliopita. Na vice versa is true. Garbage in, garbage out. Kama quality ndo ungaunga mwana tena na msimu huu, kuna uwezekano ukaenda kutokea gap kubwa kati ya mtu atakayeenda kuongoza ligi na atakayemfuatia nyuma. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Fadlu ni mwalimu mwenye ubora mkubwa, isipokuwa ninachelea kumhukumu kwa sababu tu sijawaona wachezaji ambao wameingia sasa hivi kwenye timu wana ubora kiasi gani.
Sawa. Kuelekea msimu mpya wa ligi.
Kwangu mimi naona Yanga kinachowapa confidence kuelekea msimu unaokuja, cha kwanza ni uwepo wa wachezaji wao muhimu ambao walisaidia klabu kupata matokeo mazuri tangu msimu uliopita. Ukiangalia karibu katika kila eneo kuna mchezaji ambaye alikuwa anaanza kikosi cha kwanza amebaki, au ambaye alikuwa anapata nafasi ya kucheza mara nyingi amebaki. Ni Yanga ambayo ina Dickson Job na Ibra Bacca Lakini Israel Patrick Mwenda, Shadrack Isaka Boka, goalkeeper Djigui Diarra. Ukija kwenye eneo la kiungo Mudathir Yahaya pamoja na Duke Abuya wamebaki. Ukija kwenye eneo la ushambuliaji Maxi, Pacome, Dube, Mzize, na hawa ndio ambao walisaidia Yanga kupata matokeo mazuri msimu uliopita. Wameondokewa na Aucho pamoja na Stephane Aziz Ki. Hao ni wachezaji ambao walikuwa wanaanza kikosi cha kwanza kwa msimu uliopita. Kwa hiyo katika wachezaji wale 11 ni wachezaji 9 wamebaki wa msimu uliopita. Manake Yanga wanakwenda kwa wachezaji wao wapya. Kunakuwa na wachezaji wachache ambao wanatakiwa kuingia moja kwa moja kwenye kikosi, ambapo katika eneo ambalo ameondoka Khalid Aucho ndo ambaye naona kwenye ile mechi yao dhidi ya Rayon Sport alianza Musa Balakonte. Lakini ukiangalia kwa kiasi kikubwa wachezaji wengi ambao natarajia wataendelea kucheza ni wale wale, na hata Yanga ikitokea usajili wao umefeli, labda Celestine Ecua amefeli sijui Lassine Kouma, bado kuna kina Dumbia wamefeli, bado kina Duke Abuya pamoja na Mudathir Yahaya katika eneo la midfield wanaweza waka perform na wakaendelea kuisaidia timu kupata matokeo.
Dumbia.
Ukija kwenye eneo la ushambuliaji pia Dube, Mzize wamebaki kwenye timu na wanaendelea kuperform. Kwa hiyo kwangu mimi naona hicho ndo kitu kikubwa ambacho kinawafanya Yanga wawe na confidence kuelekea kwenye michuano inayokuja, kwa sababu tu wamebakiwa na ile asilimia kubwa ya timu yao bora ambayo iliwasaidia wao kupata matokeo mazuri kwa msimu uliopita.
Sawa bwana, bwana Chisano, kuna maua yako kutoka kwa balozi wa Ilemi hapa. Hussein, balozi wa Ilemi kutoka Mbeya Town, anaomba ikiwezekana akubadilishe cheo kutoka kuwa mchambuzi uwe mtaalamu wa uchambuzi. Alafu mengine endelea. Ya bwana, asante pia kwa unaitwa Mudhihili Chilamba. Nasema pia anaifuatilia kwa karibu sana. Michael Kiandalola pia asante kutoka maeneo ya Mbarali Mbeya huko. Lakini pia Oswald Katobo anasema nyundo ya kichwa itagongwa kwa kila timu. Juma Semindu anasema tuna timu nzuri ndio maana tumekuwa jeuri, akizungumzia Yanga huyo. Lakini Machenji Lupemba kutoka maeneo ya Inyonga Mlele Katavi anasema leo sina maneno mengi, nasubiri tu zimu. Bwana, swali la Irene